Siku ya mwanamke anayeishi kijijini imesemwa sana, inaadhimishwa tarehe 15 Oktoba na imeanza miaka mingi toka mwaka 2007. Tanzania tumekuwa tukiiadhimisha na ni kufuatia tamko la Umoja wa Mataifa ambalo ni namba 62 la tarehe 18 Disemba 2007. Kauli mbiu mmeimba vizuri sana na iko pale kwenye bango letu kwamba liwezesha wanawake vijijini kwa uhakika wa chakula, lishe na uendelevu wa familia. Maana ni kwamba inatukumbusha kuimarisha ustawi wa maendeleo ya wanawake wanaoishi vijijini ili kuleta mabadiliko endelevu yatakayowanufaisha jamii kwa ujumla na kuwapunguzia wanawake hawa athari mbalimbali za mabadiliko ya tabia nchi, njaa, ukame na mafuriko yanayoweza kusababisha uzalishaji mdogo wa mazao na upungufu wa uhakika wa chakula katika kaya. Hivyo basi, ikitokea hivyo, tutakuwa na tatizo la lishe duni katika familia. Na Mheshimiwa Kaganda amesema hapa, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia ametoa maelekezo kuhusu masuala ya tabia nchi na kuhusu masuala ya kuzingatia umuhimu wa lishe katika familia. Mtakubaliana kwamba wanawake sisi ambaye tunaonewa na kunyanyaswa na kulia sana kila siku. Nikiwapa takwimu za mfano tu, katika matukio ya ukatili kwa watoto mwaka jana 2022 takriban umetokea ukatili 12,100 na kadhaa. 10,000 nzima ni watoto wa kike. Yaani wanakatiliwa watoto 12,000, 10,000 ni wanakuwa watoto wa kike. Hii inakuwaje kina baba? Na ukatili mwenyewe unakuwa ni ule ambao unafanywa zaidi na kina baba. Mathalan, katika hao 12,000 karibia 6,000 wamebakwa, 1,500 wamelawitiwa. Kina baba wa taifa hili, jiulizeni. Nyinyi kina baba mlio wema, jiulizeni nini mchango wenu kwa kina baba wasio wazuri. Nyinyi mlio wema ambao mpo, mnakubalije kubeba hii dhambi na hii laana? Kina baba mpo? Mimi najua Arumeru itabeba hii ajenda. Nimeambiwa hapa kuna mambo mazuri yanafanyika mpaka vikundi vya patroni, sijui Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mna patroni eh? Father on duty wa kuwalea vijana wadogo wa kiume, hata muwe na mother on duty pia, ili tupate wanaume wazuri.
Mimi nimesimama hapa ni mwanamke wa kijijini ambaye ni msomi, ni mwalimu wa sekondari. Kama mnakumbuka, kuna trending issue ili trend mwaka 2020 ambapo mwalimu Arusha alikatwa mkono na mume wake. Ni mimi hapa ndo nilikatwa mkono. Na niseme kwamba mheshimiwa, kuna wanawake wengi sana ambao wanafanyiwa ukatili mkubwa sana. Sasa kama mimi issue yangu ilikuwa ni trending issue, yani very viral worldwide, lakini bado kesi yangu ilikaa sana mahakamani kama miaka 3. Juzi mwezi wa pili ndio ilikuja kuhitimishwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama mimi ambaye vyombo vya habari pamoja na wadau wa utetezi wa haki za binadamu, human rights defenders, waliweza kuongea kuhusiana na issue yangu, lakini bado ikachukua muda mrefu hivyo. Vipi kwa mama wa kijijini anayefanyiwa ukatili na hana mtu wa kumwongelea? Tunateseka, tunapigwa. Wanawake wanatafuta kufanya kazi ili wasiwe tegemezi, lakini wengi hapa hata hawaruhusiwi kwenda kufanya biashara. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimekuja mbele yako kwa moyo wa dhati sana kukuomba kwa unyenyekevu mkubwa, ikikupendeza wewe na serikali tukufu inayoongozwa na jemedari mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ikiwezekana na ikiwapendeza, Mheshimiwa mgeni rasmi, Iandaliwe na ianzishwe mahakama inayohusiana na ukatili ambayo ni mahakama separate kabisa na mahakama hizi jumuishi, ili masuala ya ukatili yanapofika mahakamani yafanyiwe haraka sana uamuzi.
Dogo kupitia halmashauri. Ninajua kwamba haitoshi kwa sababu wanawake ni wengi na wengi wanatamani wangeweza kupata kwa ajili ya kuweza kuongeza kipato chao, lakini angalau tunaona kwamba serikali imeweza kuwafikiria na kuanzisha mfuko huo wa kuweza kuwasaidia wanawake, na sisi tunajitahidi kumsaidia Mheshimiwa Rais kusimamia mifuko hiyo. Mheshimiwa Waziri, katika hili ninaomba niendelee kuwaalika wadau mbalimbali wa maendeleo kuja kuwekeza kwenye sekta hii ya utoaji wa mikopo ili kuweza kuwasaidia kina mama ambao sasa kwa uhitaji mkubwa wa mikopo wamejikuta wanaingia kwenye mikopo mibaya ambayo inaitwa kausha damu. Kuna kina mama wengi ambao wanakuja kwenye ofisi zangu wakiwa wametoroka familia zao, wamekimbia makazi yao na wameacha watoto kwa sababu ya mikopo hii ya kausha damu.